Niwaambie hivi, mimi najua kwa serikali ya baba usalama utaimarika, na mimi najua ataimarisha usalama hapa na siku 100 ya kwanza. Kama ni kuleta GSU reki, baba yuko tayari. Hii mambo ikwi. Mimi najua mambo ya maji ule ataimarisha ni baba. Kama ni kutafuta juhudi ya hii mto wa Sonyiro, wananchi wa Merti wapate maji. Sawa sawa. Ya tatu, kama kuna mtu Kenya hii anajua mambo ya barabara ni Baba Raila Amolo Odinga. Yeye alikuwa waziri wa barabara, na mimi najua kwa serikali ya Raila Amolo Odinga hii barabara kutoka Isiolo kuja Merti itapata lami. Niseme hivi, mimi pia najua kwa mawazo na maono ya baba, muji wa Isiolo ni muji ambao utakuwa wa maana sana wa kuunganisha nchi yetu ya Kenya kutoka kila pembe. Nimalizie niwaambie hivi Merti, leo nimefurahi kuona nyinyi wote, hata mkiwa na wa candidates tofauti, nyinyi ni washiriki wa baba, si ndio? Hata kukiwa candidates tofauti, mkiwa candidates tofauti, lakini leo tunajivunia mambo ya devolution, si ndio? Ya kwamba kuna serikali ya Isiolo. Nani alipinga katiba 2010? Ni Ruto. Yeye ndiye alizunguka nchi hii akipinga kati, na ile tunajivunia leo ni ile baba alipambana nayo. Tuko pamoja? Aka make sure hiyo devolution imepita, Isiolo inapata kiwango ya 15%. Leo baba anasema hiyo kiwango itatoka 15 iende 35. Sio ndio maendeleo? Sio ndio maendeleo? Sasa huyo jamaa anaitwa Ruto, mchunge, ni mtu ya udaku, maneno ya uongo, maneno matamu ya kudanganya wananchi, lakini ukiangalia ile amefanya hakuna. Kwa hivyo tarehe 9, mimi nawaomba kwa heshima. Sisi huko Murang'a mliona juzi tulisema ni baba, tukaenda Meru wakasema ni ba, Mombasa wanasema ni baba. Leo polling poll ya Nairobi, baba iko na 50, Ruto iko na 25. Leo tuko pamoja. Na mimi nataka kuambia tukishikana pamoja ili nimalize, baba atapata 70%, huyo jamaa wa udaku hawezi fikia 30. Tuko pamoja? Kwa hivyo mkue pahali iko winning team, pahali iko tarehe 9, na waomba kura ya urais ni Raila. Mimi nataka kusikia sauti yenu. Kura ya urais ni Raila.